Unajua kwenye maisha kuna wale watu ambao wanakasirika kwa sababu ya dhambi ya mtu fulani na kumchukia kabisa huyo mtu. Yaani wewe huchukii ile dhambi, unamchukia huyo mtu kabisa kwa sababu ametenda jambo fulani. Lakini ni vizuri pia kujitafiti kwa sababu kuna watu ambao kwa kweli wamekuja kuwa wabaya, lakini mwanzoni hawakuwa hivyo. Ni vizuri pia uwe na huruma, ujiulize hivi ni kitu gani kimetokea. Kuna watu mwanzoni walikuwa si walevi, lakini sasa hivi ni walevi wa kupindukia. Kuna watu walikuwa ni wazuri sana, wanafanya vizuri, lakini sasa hivi ni kitu gani kimewakumba katika maisha yao? Unajua ukiwa mtu wa namna hii utakuwa na huruma sana. Ni vizuri kuchunguza. Unajua kwenye maisha kuna mambo mengi sana yanatokea. Kuna crisis nyingi sana kwenye maisha zinatokea. Kuna watu wanakumbwa na mengi, unajikuta wapo kwenye crisis za maisha, yani wamechanganyikiwa changanyikiwa hivi. Wanatenda hata vitu ambavyo hata wenyewe wanajikuta katika hali hiyo. Sasa kuna wale watu ambao wanaudhika, alafu kila saa wanajihurumia, yani wanasema nimeudhika sana mimi, yani alichonifanyia, anachokifanya, yani kimenikasirisha, nimechukia. Uwe na huruma kabla hujaanza kulalamika juu ya dhambi ya mtu na kuanza kujifanya special. Kwanza watu ambao wanalalamika sana kuhusu dhambi ya mtu na kuanza kujifanya kwamba wao ndio wameudhika, sio Mungu. Hii ni kauli ya kichochezi, kutaka kujitangaza wewe ni mtakatifu sana, yani mimi nimeudhika kwa sababu ya hiki kitu. Uwe makini, uwe na huruma pia. Kwenye maisha kuna mengi, kuna mambo mengi sana yanaumiza watu, wanabadilika. Chunguza, waombee. Acha kujifanya umekasirika. Kujifanya umekasirika unajifanya kuchukua nafasi ya Mungu. Ni kweli chukia uovu unaotendwa, lakini usimchukie huyu mtu kabisa. Kitendo cha kutokumpa hata nafasi ya kutubu au kumsikiliza au kumpa nafasi ya pili. Kuna wengine tunajifanya tumeudhika sana, nimekasirika mimi, yani ameniondoa katika uwepo wa sala. Usiwe hivyo, usiwe mkali kama Mungu, usiwe mkali kuliko hata Mungu. Mungu ana huruma, anahurumia, anawapa dhambi nafasi ya pili. Na wewe uwe hivyo, usijifanye kwamba wewe ndio umeudhika kuliko watu wote. Mungu anahurumia, na wewe ujifunze sifa za Mungu, uhurumie wa dhambi. Kuna watu ambao ukiwasikiliza tu unaweza kuwabadilisha. Wale ambao tuna tabia ya kukasirika sana, kujifanya kama sisi ndio tumekosewa, nimetolewa kwenye uwepo, sio jambo zuri. Siku njema, Mungu atubariki.